Jina la Bwana litukuzwe sana. Tunakuwa na moyo wa shukrani kwa siku tofauti, siku ya ajabu, siku ambayo Mungu ametupatia. Kwa hiyo jisikie kuifurahia siku hii kwa sababu ni tofauti na jana na juzi, na ninajua anatuwazia mema. Bwana asifiwe sana. Tunaleta shukrani kwa baraza la wazee na kwa upekee kwa baba mchungaji kuona wamekubali tusimame ili tupate kuhudumia kundi la Bwana. Mungu awabariki. Bila kukawia, tunajua kuna mipango mingi. Tutasoma mara moja neno la Mungu na tunaenda kusoma shairi mbili. Tunasoma katika kitabu cha AYUBU sura 2 na mstari wa 8, na baadaye tutasoma Yohana, ila tusome kwanza kitabu hiki cha AYUBU sura 2 mstari wa 8, na tunashuka kidogo, tunasoma katika jina la Yesu. Naye akashika kikaya cha kujikunia, akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, Je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu na tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote AYUBU hakufanya dhambi kwa midomo yake. Ni neno la Bwana. Amen. Yohana sura 11. Yohana sura 11 tunasoma kwa mstari wa 21 na tutaruka. Yohana 11 21. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwa hapa, ndugu yangu hangelikufa. 32. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mumemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. 40. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Ni neno la Bwana. Amen. Amen. Tumesoma kirefu, ila tuseme wapendwa watoto wa Mungu, kila anachokiruhusu Mungu kutupata ni chema. Kila anachoruhusu Mungu kutupata wala kutujia katika maisha yetu ni chema na ni kwa faida yetu. Kinaweza kuwa kizito kigumu, kinaweza kuwa kizito kigumu cha kutisha, lakini ni kwa faida yetu. Amen. Bwana atusaidie sana. Kinaweza kuwa kizito na kigumu kuelewa machoni petu na machoni pa watu, ila Mungu anajua analolilenga kwetu na kwa taifa lake.
Kipindi ambacho unaweza kukutana kinaweza kuwa kizito, kigumu kuelewa hata machoni pako na machoni pa watu ambao unakaa nao, lakini kuna kile Mungu analenga kwa ajili yako binafsi na kwa ajili ya taifa lake, kwa sababu sisi ni materiel didactique ya Mungu. Bwana atusaidie sana. Fundisho letu kwa asubuhi ya leo linasema, kaza imani yako kwa yeye aliyekuita na kukuokoa. Kila kipindi katika maisha ni somo. Amen. Kaza imani yako kwa yeye aliyekuita na kukuokoa. Kila kipindi katika maisha ni somo. Bwana atusaidie. Wamama wameimba, wamesema, Bwana wetu utuongoze, tulinde imani yetu. Yaani tukaze, tulinde sana imani yetu. Bwana atubariki. Mpendwa, ikiwa tuko hapa wewe na mimi, kuna yule ametuita tuwe hapa. Kuna yule ametuita tuwe hapa. Sijui umetoka wapi, haujue mahali nimetoka, haujue eneo nimetokea, sijue hali iliyokuwa ndani, lakini katika mpango wa Mungu tumekutanana hapa kwa sababu kuna yule ametuita hapa. Bwana atusaidie. Hatuko hapa kwa kubahatisha, hapana. Hatuko hapa kwa kubahatisha. Tuko hapa kwa mpango wa yule aliyetuita. Na atakapoona vema tusiwe tunatoka tunaenda mahali pengine, kwa sababu yeye ndiye huwa na mpango ajili ya maisha ya watu wake. Bwana atusaidie sana. Tuko hapa ili tutekeleze kusudi la Mungu kwa wakati huu. Ndio maana uko hapa ili utekeleze kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu na kusudi lake watu wabarikiwe na watu wamjue Mungu kukupitia wewe na kunipitia mimi. Hii ndiyo kusudi la Mungu kutufanya tuwe hapa. Bwana atusaidie sana. Tumesoma habari za AYUBU na tumeona, ukianza hata kwa sura ya kwanza utaelewa sana AYUBU alikuwa nani, alikuwa mtu wa aina gani. Ila niseme kwamba neno la Mungu linamshuhudia AYUBU, linamshuhudia sana. Na neno linasema AYUBU alikuwa mtu mkamilifu, mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndivyo neno la Mungu linamshuhudia. Mungu mwenyewe anamshuhudia. Alikuwa mkamilifu katika maisha yake, mtu ambaye iko na droiture, mkamilifu, mwelekevu, ni mmoja aliyemwogopa Mungu na kuepukana na uovu kwa wakati huo. Bwana atusaidie sana. Ukiendelea kusoma utaona kwamba alikuwa tajiri sana. Mungu alikuwa amembariki kwa wakati ule, na pia alikuwa na watoto wazuri na Mungu alikuwa amewabariki. Lakini hata hivyo Mungu aliruhusu kipindi Kizito na kigumu kumjia AYUBU. Taona namna ukisoma namna shetani anaenda kumchongea wakati Mungu anamuuliza, je, uliona mtumishi wangu AYUBU? Na shetani akaanza kusema, ndiyo nimemuona, na nimemuona umemzingira pande zote na umemfanya kuwa tajiri kwa namna ya pekee, na hii ndiyo inafanya AYUBU akupende. Mungu akamwambia shetani, hapana, AYUBU hanipende kwa sababu iko na vitu, iko na hiki na kile, hapana. Na tunaona namna Mungu anaruhusu shetani ampige AYUBU. Anampiga mara ya kwanza, kila kitu kinaharibika, mali inatoweka, kila kitu, watoto wanakufa, marafiki wanamwacha, na mambo yote yakawa mazito kwake. Lakini hata hivyo shetani hakutulia. Wakati tena wana wa Mungu wanakusanyika, shetani anajitokeza tena. Mungu anamuuliza, je, ulimwona AYUBU mtumishi wangu? Ulifikiri kwamba ataniacha? Lakini bado anazingatia na kukaza imani yake. Bwana atusaidie. Kasema ndiyo, lakini ni kwa sababu bado unampa afya. Mungu akamwambia hapana, uende ukamguse, lakini usiguse nafsi yake, usiguse roho yake. Akashuka kwa nguvu, neno linasema akaharibu mwili wote wa AYUBU kiwango cha pekee, na ikawa mazito. Lakini AYUBU alizingatia, alikaza imani yake kwa Mungu. Bwana atusaidie sana. Sote tunajua yaliyompata AYUBU. Watu hawakuelewa kinachofanyika kwa AYUBU, na kila mtu alisema alilolitaka kwa sababu ni wakati. Bwana atusaidie. Hata mke wake, hata mke wa AYUBU naye hakuelewa. Hakuelewa. Na ndio hapa tunasoma anamwendea mume wake anasema, hapana, c'est trop AYUBU, inazidi, mkufuru huyu Mungu, labda ukufe yako kwa sababu umeteseka sana. Lakini pamoja na hiyo, AYUBU alikaza imani yake. Alikaza imani yake. Maneno aliyoyasema AYUBU katika kipindi kizito na kigumu yanatia moyo. Na anamwambia mama, mama, ulifikiri tupate tu mema kwa Mungu na tusipate mabaya? Mama, wewe tu unafikiri tupate tu mema na tusipate mabaya? Mungu alitupatia na Mungu ametwaa, jina lake na libarikiwe. Amena. Maneno ya pekee ya mtu ambaye anakaza imani yake kwa yule aliyemwita. Kaza imani yako. Acha watu waseme wanavyotaka. Acha watu wakupange majina namna wanavyotaka. Acha watu wakutenge na kukutupa mbali, hakuna shida. Wewe kazania imani yako, aliyekuita anakujua, atakusaidia. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Aliyekuita anajua nini analenga kwako. Wewe haujui na yule aliye kando yako hajui, lakini Mungu aliyekuita anajua lile analolenga kwako. Je, unaelewa hiyo? Bwana akubariki.
Usemi wako ni gani unapopitia kipindi kizito? Unasemaka nini? Comportement yako ni gani wakati unakutana kipindi kizito katika maisha yako? Tumesoma pia katika Yohana sura 11 na mstari wa 21. Ukisoma ile sura yote utaelewa zaidi. Hizi ni habari za jamaa la Marta, Mariamu na LAZARO. Hili jamaa walikuwa marafiki sana wa Yesu, na watu wa mjini walijua ya kwamba hawa ni marafiki za Yesu. Na ukiona wakati LAZARO yuko mgonjwa, dada zake wanatuma habari kwa Yesu, wanasema Yesu yule unayempenda ni mgonjwa, lakini ufike umwombee, umponye, kwa sababu tunajua yote inawezekana kwako. Amen. Alikuwa rafiki yao, na wakati wowote alienda Betania, alienda kwao, alikula kwao. Ukikumbuka huyu Mariamu ndiye aliyempaka Yesu mafuta ya gharama kubwa, ya bei kali. Na wakati wowote Martha alijitahidi kumwandalia Yesu chakula kwao. Ina maana walirafikiana sana na Yesu na watu walijua. Lakini hata hivyo Mungu akaruhusu kipindi kizito kiwafikie. Bwana atusaidie sana. Hata wakiwa marafiki, hata ikiwa wanamfuata, wanamjua, lakini Mungu akaruhusu kipindi kizito. Neno linasema LAZARO anagonjwa, wanaita Yesu. Yesu hakuja kwa wakati wao. Yesu hakukuja kwa apele yao, sema ile sana wanamwita na afike, kwa sababu yeye anakuwaka na wakati wake. Amen. Wewe unaweza kulia, unaweza kuomba miaka na siku, hebu usifikirie ya kwamba jinsi unalia sana na wakati unaofikiria kwamba inabidi kuwe na jibu ndio jibu lako lifike. Hapana, Mungu huwa na wakati wake. Amen. Ambao hakuna mtu anayeujua, ni peke yake anajua wakati. Ndio maana vumilia wakati wa Mungu tafika. Usilie, usiseme mengi, wakati utafika. Bwana akubariki. Na wakati Yesu anafika, tayari LAZARO amekufa. Na hapa tunasoma neno linasema Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja akaenda kumlaki. Na neno mojawapo alilolisema, anasema kwa Yesu, Yesu, ungekuwa hapa kaka yetu angefariki. Kidogo tu anarudi Mariamu. Martha anamwambia Bwana Yesu yuko pale. Mariamu anakuja naye, neno nasema anasujudia. Naye lile tu neno, ina maana sijue kama walikuwa wanasemezana kwao, kama kuna maneno yalijitokeza, paske neno alilolisema Martha na ndilo neno alilolisema Mariamu. Mariamu naye anasema, Yesu, ungekuwa hapa ndugu yangu hangelifariki. Ni kama ni neno la watu ambao wako desi. Yesu, umetudecevoir. Tulikutumainia sana, na watu waliona namna tunajitapia weye, waliona namna tunaiweka kujitapa kukusifu, lakini umetudecevoir kiango watu wanaanza kusema kwa ajili yetu.
Watu wanaanza kusema, huyu anasema mbone rafiki yenu hakufika, mbone inawezekana hawapendi. Ina maana umetudecevoir. Iko sanjo langage yao kwa yale ukiangalia ile maneno sana, ungekuwa hapa au kukua. Yesu anataka arudishe moyo wa Martha, anasema atafufuka. Martha haamini, anasema ndiyo atafufukaka, lakini haiko tena leo. Lakini nakwambia leo Bwana atakusaidia. Amen. Haijalishi shida ulionayo, jaribu ulionayo, Yesu anajua. Usiwe na maneno mengi. Watu wasikuvunje moyo, watu wasikukatishe tamaa. Kaza imani yako, aliyekuita anaweza. Amena. Hakuna neno linalomshinda. Anafanya kile anachokitaka kwa muda na wakati wake, na hana shauri kwa mtu awaye yote. Bwana atubariki. Yeye akitaka kukubariki hatauliza wewe ni wa wapi, uko wako, uko nani. Hapana, yeye akibariki anabariki. Haleluya. Anafika Mariamu, wanasononeka. Yesu anaona namna wanalia, na wale waliofuatana nao wanalia. Neno nasema Yesu akasikia uchungu naye kiango akalia pia, akatoa machozi pia. Hebu mpendwa, Yesu hafurahie mateso ulionayo. Ingalawa anaruhusu yapitie, lakini naye anakuonea huruma. Na iko nakwambia jipe moyo, utashinda. Haleluya. Ninajua kile niko natengeneza katika maisha yako, na mimi sifurahi, lakini sitaki upoteze imani yako. Kaza imani. Kuna kiango Mungu anataka uingie, hataki ubakie pale pale. Hebu anataka akupandishe utukufu hadi utukufu. Gongea Yesu makofi. Haleluya. Bana, usiogope. Usiogope kipindi unakipitia. Yesu anajua na analia pamoja na wewe, lakini hataki ubakie pale. Inabidi watu wajue kwamba una Mungu. Haleluya. AYUBU watu walijua kumbe ana Mungu. Tulifikiria ndiyo mwisho, kumbe na hii ingetokea kwake. Watoto wazuri warembo, na neno nasema hawaja kuwepo mabinti waliozaliwa baada ya kipindi kizito na kigumu wazuri katika ile nchi ya wakati wa AYUBU. AYUBU alikuwa kutope. Bwana atusaidie sana. Yesu akalia na akasema, mmemweka wapi? Nimeona imani yenu inaregea sana. Mariamu, si nilikuambia Martha, Martha, ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Nilikuambia ukikaza imani, ingalawa majaribu, ingalawa vita, utaona mkono wa Mungu. Martha, Mariamu, kaza imani, atafufuka. Jina la Bwana libarikiwe. Je, hakufufuka? Alifufuka. Wanasema ananuka. Yesu ananuka sasa. Vile ni vyako. Yeye anajua atakalolifanya. Ananuka. Hapana. Watu wanasema ananuka. Yesu anasema atafufuka. Bwana atubariki. Kaza imani yako kwa yule aliyekuita. Mpendwa, najua kuna yule alikuita. Uko hapa ni kwa sababu kuna yule alikuita uwe hapa. Haijalishi hali ulionayo, lakini mimi ninaamini umeitwa na Mungu.
Ingalawa watu wamekupanga majina, lakini nalolijua umeitwa na Mungu. Kaza tu imani, atakusaidia. Bwana akubariki. Nimesoma katika Biblia yangu na nimeona wengi, baadhi ya watu wengi walikutana vipindi vizito katika maisha yao. Wengi walikutana vipindi vizito tena vigumu katika maisha yao. Ni wengi, lakini nimemwona mmoja ambaye nimemsoma aliyekutana vipindi vingi sana. Ni mmoja, DAUDI. DAUDI alikutana vipindi vya kukatisha tamaa. Ukisoma historia yake, kisoma kitabu cha Samueli, kisoma kitabu cha Samueli wa kwanza, wa pili, utaona sana maisha ya DAUDI. Naona siku moja ukisoma Samueli wa pili sura 16 mstari wa 5 na kuendelea, siku moja kijana wake anamuinukia, anampiga kudeta, na ilikuwa vizito kwa DAUDI. DAUDI anakimbia, na wakati alikuwa anakimbia, kijana mmoja akajitokeza ambaye anaitwa Shimei. Shimei akaanza kumlaani DAUDI na akaanza kusema maneno mengi. Damu yako inakurudilia, ulimwanga damu nyingi, sasa zinakurudilia. Akatukana, akamtupia mawe. Hebu ninajua kuna watu wanakutupia mawe, kuna watu wanalaani maisha yako, lakini kaza tu imani, usiogope, MUNGU yuko. Haleluya. Ninaona kamanda mkubwa wa DAUDI anasimama na mwambia DAUDI, mimi sitasupporte maneno ya Shimei, yamekuwa mazito kwangu, inabidi nimpige mkuki huyu kijana. Amesema mbaya, ninakuheshimu mfalme, ingalawa kipindi kizito tunapitia, lakini haiko mpaka pale. DAUDI yuko katika kipindi, anamwambia ndugu yangu, nyamaza, acha Shimei alaani. Shimei haiko bora kuliko mtoto wangu mwenye ananikimbiza, acha alaani, kwa sababu MUNGU amempermettre alaani. Hebu acha watu waseme na usizuie watu wasiseme. Amen. Na DAUDI anasema inawezekana kwa yale maneno MUNGU anaweza kunikumbuka. Hebu twende, achana naye. Bwana atubariki. Nimemsoma mama mmoja mwingine wa Sarepta, wakati mzito mgumu, kipindi cha njaa. Soma Wafalme wa Kwanza 17, kipindi cha njaa, ile sura 17 na ukiendelea, kunajitokeza mtu mmoja ambaye ni Eliya, anamwambia mama, nipe chakula, kipindi kizito. Na anamwambia mama, nipe chakula. Yule mama akasema, nijaribu ni nini? Huyu mtu kwa hii wakati ananijia na ananiomba, ndafanya nini? Baba, sina kitu. Unajua MUNGU huwa anabariki watu wake kwa wakati mzito. Tuko na jenga leo na mchungaji anasema kila mtu alete karto ya karo. Unajua kuna watu wanasema, lakini mchungaji anatuwazia yeye. Anafikiri kwamba kwa hii wakati ya confinement, wakati ya mambo inaharibika, mambo yamekuwa mazito tena makarto ya makaro. Eske kweli nyie baraza hamwikalake mzungumze? Si mnakuwa naambiana, mnasema bwana, hii wakati iko mzito, lakini mpendwa, kwa wakati mzito MUNGU anajitokeza. Jina la Bwana libarikiwe.
Wengi huwa wanakimbia na wanaona haiwezekani, lakini wale walioitwa na wale wanaojua kusudi la Mungu wako na utayari wa kuleta makarto ya makaro. Bwana akubariki. Wengi wanakimbia kwa wakati huu, acha wakimbie, lakini mpendwa, kuna kile Mungu atafanya baadaye. Bwana atubariki sana. Tumalizie tuseme, kitakachokusaidia kukaza imani yako kwa yeye aliyekuita katika vipindi vizito vya maisha, kile kitakachokusaidia, jambo la kwanza, jitahidi kuwa mtu wa kukumbuka aliyoyafanya Mungu kwako kwa siku zimepita. Uwe na muda wa kukumbuka. Haiko jinsi ulivyo leo ndivyo ulivyokuwa miaka 10 imepita. Kuna yale Mungu amefanya. Kwa wakati mzito, kumbuka yale Mungu amepigana kwa ajili yako. Na hii ndio ilimsaidia sana DAUDI wakati yuko mbele ya Goliati, wakati yuko mbele ya Sauli. Sauli anamwambia hautaweza. DAUDI anasema ninakumbuka kuna kwenye Mungu alinitoa katika meno ya simba, katika makucha ya dubu, Mungu akaniokoa. Yule Mungu ataniokoa. Haleluya! Kumbuka yale Mungu amefanya kwa maisha yako. Mengi ameyafanya, lakini leo unaona kwamba haitawezekana. Itawezekana. Kumbuka DAUDI, ninakumbuka nilikuwa mchungaji, nilikuwa mtu siyefaa, nisiyefaa, lakini kuna uwezo Mungu alinipa, nikapigana na dubu, nikashindana na simba, na ninaamini ingawa kipindi kizito hiki Mungu aliyenipigania atanipigania. Hebu shangilia Bwana. Mungu atakupigania, Mungu atakutetea, Mungu atakusaidia. Usiogope, usivunjike moyo. Hebu simama tupate kuomba Mungu. Simama. Jambo la pili, taka sana kujua habari za watu waliopitia shida ambayo uko nayo katika Biblia. Sijue ni shida gani, lakini jitahidi sana kusoma historia ya watu waliovipitia vipindi vizito kama ulivyo navyo kwa leo. Inawezekana uko yatima, soma habari za Esther aliyekuwa yatima. Inawezekana umetupwa na ndugu zako na kukataliwa, soma habari za Yusufu aliyekataliwa na ndugu. Inawezekana hauna mtoto, soma habari za kina Ana namna alivyokuwa. Hebu najua Mungu aliwasaidia, atakusaidia na wewe. Bwana atubariki. Jisikie inawezekana umekata tamaa, umevunjika moyo na unaona umechoka. Ambia Bwana, ninataka unisaidie. Najua Bwana anatengeneza. Oh, najua.
Bwana anatengeneza njia.
Imba. Oh,
anatengeneza njia ya maisha yangu.
Oh,
anatengeneza njia ya maisha.
Oh, najua Bwana. Bwana yuko natengeneza njia. Usiogope, kuna njia utaipitia. Waliokudharau, waliokutupa watakutafuta, kwa maana Bwana anatengeneza njia. Haleluya. Oh, njia
ya maisha yangu.
Oh,
anatengeneza
Karibu kujiombea. Mwambie Bwana, niko hapa, tengeneza njia ya maisha yangu, nipe neema, nikaze imani yangu, nishikilie imani, nisimwone mtu, kwa maana nalolijua ni wewe umeniita Bwana, sikuitwa na yeyote, ni wewe umeniita, ni wewe umekutana na mimi asubuhi ya leo. Bwana nijalie nikaze imani, nikaze imani, mwendo niumalize, nipigane vita, kwa maana baada ya vita kuna shwari. Haleluya, haleluya. Bwana tubariki. Karibu kwa baba mchungaji kutuombea sote. Asante. Oh, haleluya.
Mungu Baba, katika jina tukufu la Yesu Kristo, asante kwa maana tena umesema nasi, umesema na maisha ya kila mmoja, ujuaye yale ambayo kila mmoja anayapitia maishani mwake, ujuaye vipindi vizito vya shida na magumu, lakini umetangaza ya kwamba ni wewe umeruhusu kile ambacho yuko anapitia huyu mpendwa akutegemeaye.
Haleluya.
Unajua mazito anayoyapitia, nawe umetangaza ya kwamba umeruhusu ni kwa ajili ya utukufu wako, lakini pia kwa ajili ya faida ya huyu apitiaye kipindi. Nawe umetuagiza ya kwamba tuimarike wala tusikate tamaa, tukumbuke yale ambayo umefanya kwetu, na hata ndugu zetu waliotutangulia katika Biblia walipitia vipindi vizito, lakini mlango wa kutokea ukaonekana, na hata sasa ungali unafungua milango ya kutokea. Ndiyo maana kwa jina la Yesu Kristo naombea kila mmoja, umsaidie katika kipindi anachokipitia, msaidie katika kipindi cha vita, msaidie katika kipindi cha magonjwa, msaidie katika kipindi cha Mungu wa mbinguni cha kunenewa mengi mabaya, msaidie katika kipindi chochote kile. Yatosha ahakikishe ya kwamba ametembea pamoja na wewe na yuko Mungu wa mbinguni katika mapenzi yako, kama vile Ayubu alikuwa katika mapenzi yako, kama vile Martha na Mariamu walikuwa katika mapenzi yako, kama vile Daudi alitembea pamoja nao. Tunakushukuru kwa maana ingawaje vyote tunavyovipitia, Roho Mtakatifu ndani yetu, Roho aliye kiongozi, Roho aliye msaidizi, Roho atuongozaye kwa hatua yote na kutushindia, anatuongoza hata katika nyakati za giza kubwa. Tunashukuru kwa maana hukutuacha yatima, bali Bwana unaendelea kufanya kazi tukiwa katika kungoja muda wako, saa ya Bwana, siku ya Bwana, muda wa Bwana, utujalie kusimama imara wala tusitikisike. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu twaomba na kushukuru. Kwa hiyo Bwana, tunakuchapia makofi makubwa, wewe ambaye umetuokoa, wewe ambaye umetuumba, wewe ambaye umetuongoza katika safari yetu. Haleluya, haleluya. Jina lako libarikiwe. Amen.